Hapo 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 ni nini?
Yeah, of late we have a recent development whereby the area has been infiltrated by some criminals who are snatching some phones from pedestrians while they are using motorbikes and they are escaping to the nearby hideouts. When I'm talking about hideouts, these people are coming from our neighboring sub-counties. I do not want to mention specifically which sub-county, but we have deliberately taken some measures to curb this menace. The first and foremost, what we have done is that we called all the stakeholders to join hands with us, especially the border borders. Early last week, I had a meeting with the border borders, about 87 chairmen, border border chairmen, who man various stages within our sub-county. And we agreed that they take responsibilities of identifying these people who are not part of them, because they confess that these people are coming from outside. That's the first deliberate step that we have taken. The second deliberate step that we have taken, and it's actually yielding some result, we have increased surveillance in terms of both uniformed police and non-uniformed police. When you are talking of non-uniformed police, this is to say that we have activated a very serious section of the DCI that is keeping abreast of all what is happening. Of late, we have decided, we have started realizing results as we are talking. We have seen some phones which have been brought at our counter there at the report office, with some individuals opting to go and leave them somewhere.
Tumekuwa na kesi mingi za simu kuibiwa, na leo hii tumeokota simu pale garage na tukaisalimisha kwa Kikuyu Police Station. Kama simu yako ni ya dhamana, ni maybe ukiongea nayo ama ukichukua video za content creation, wanaona uko na simu, they target you, maybe kupigwa ngeta na mambo kama hayo.
Wanatumia mbinu.
Okay. Wengi wao wanakuja na pikipiki, wengine kwa mguu, na wana snatch simu. Kama wako na pikipiki wanaitumia kama getaway means. Kama ako mguu ataingia katikati ya watu na utamkosa.
Serikali juu sisi watu wa bodaboda ambayo tuna shida pale kwa shimo male kwale kwa stage yetu tukifanya kazi, sisi si wakora na sisi ni registered, lakini naomba serikali ya hapa Kikuyu kwetu wajaribu sana vile kuchunguza hawa watu wanatusumbua ni gani, juu hata sisi hatuna amani. Mwingine wa pikipiki alipeleka customer na hapa chini, hata yeye akaibiwa na ni mtu yetu wa bodaboda. Kwa hivyo tunaona hizi pikipiki si zile zina shida kwa ground zetu, ni pikipiki ambazo zinatoka huko nje na zingine ziko hapa kwetu ambaye hazina mahali za kubebea, kwa sababu hapa Kikuyu kuna pikipiki mingi sana hazina mahali ya kubebea, inatokeanga usiku. Naona
sababu sasa watu wa miguu huanga, yani wanabiashara wanapokonywa masimu, ma bags hivi, na wenye wanafanya hizi vitendo ni hawa watu wa, yani wanakuja kama wamebebwa na mapikipiki, wanabebana wawili, mmoja mwenye ako nyuma ndiye anapokonya mwingine. Ombi letu wanabiashara na wakaaji wa Kikuyu ni kama askari security ziongezeke kwa njia kubwa, sababu tunahangaishwa sana, tunahangaishwa sana. Waongezeke kwa huku kwa barabara, kwa kila nini, kwa kila jambo, yani watu ongezee security sana kwa zaidi.
Nataka kusema ya kwamba watu wa bodaboda walipewa namba. Ukiangalia nyuma yao wanakuaga na namba ambaye inaonyesha mahali mtu anabebea na makara yote iko na colors. Kama ya hapa wanabebaga na blue na kuna wengine wa pink, lakini wako na namba ambayo imeandikwa Kikuyu. Kama ni mtu wa stage wa Kikuyu, yake imeandikwa Kikuyu. Kama ni wa pale Makutano, anaitwa Makutano bodaboda. Kwa hivyo nataka kuambia serikali, ikiona mtu amekuja na yeye hana hiyo koti hiyo ambaye inaonyesha namba yake, ashikwe na aulizwe ametoka wapi.
Rĩu mũkuona nĩ thaa cigana?
Rũrũ no tũrũikare thĩ.
Wa Kameme. Rĩu gũkũ ibeti na thimũ mũrakinyũkia njegeke.
No andũ.
Kwa sasa wanataka maafisa wa polisi kuimarisha
Ili kukabiliana na wahalifu hawa. Evanta, toka haona bisa. Ukaone.
Ino no Ino mĩende amakiekaga wa Lydia ira ararĩ hau thutha wa president. Nĩ Jubilee.
Mabata.
Nayo no iharaganagia thoni mathabu maingĩ mũno.